Ugumba una matibabu mengi, na moja ya matibabu ambayo ni bora zaidi ni IVF, lakini pamoja na IUI. IUI ni miongoni mwa matibabu mazuri ya ugumba, lakini kuna sifa za ni nani, ni mwanamke gani anapaswa kufanyiwa IUI. Maana yake ni intrauterine insemination, ni kulirutubisha yai ndani ya mwili wa mwanamke. Ikiwa huyo mwanamke tayari umeshampa dawa za kupevusha mayai, mayai yake yamepevuka, ndio unapeleka zile mbegu unazisogeza karibu, kwa maana mayai yameshapevuka, alafu unaleta mbegu kuja kurutubisha, kuziweka karibu kwa ajili ya kurutubisha haya mayai. Hii inaitwa IUI. Na IUI haiwezi kufanyika kwa mwanamke ambaye mirija yake imezibwa au ilikatwa au ilifungwa au imeziba. Mwanamke ambaye mirija yake imeziba hawezi kufanyiwa intrauterine insemination, kwa sababu ikitokea kafanyiwa IUI, uwezekano wake ni mkubwa wa kupata ectopic pregnancy. Kwa maana hiyo, intrauterine insemination haijawa indicated kwa mwanamke ambaye tubu zake zimeziba, kwa mwanamke ambaye mirija yake imeziba, huyu hana sifa ya kufanyiwa intrauterine insemination. Lakini pia mwanamke ambaye umri wake ni zaidi ya miaka 34, uwezekano wa kufaulu hii intrauterine insemination ni mdogo sana. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufanya intrauterine insemination kwa mwanamke ambaye yuko zaidi ya miaka 34. Kwa hiyo hata ikifanyika, uwezekano wake wa kufeli unakuwa ni mkubwa. Pia intrauterine insemination inaweza kuwa na complication kama kupata mapacha wengi ambao wanaweza wakaleta shida ambayo hawakupangwa kupatikana. Kwa hiyo haina uwezo wa kupanga kiasi gani watoto wazaliwe, kwa sababu mayai yote yatakayokuwa yamepevuka hayo hayo ndio yatakayorutubishwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mayai yaliyokuwa yamepevuka labda yako 4 au 5 kwa mfano, unapofanya intrauterine insemination tayari unapata watoto 5. Kwa hiyo uwezekano wa kupata watoto kwa maana multiple pregnancy unakuwa ni mkubwa kwenye process hii ya IUI. Lakini ni mtu gani hasa anafanyiwa IUI? Mtu anayefanyiwa intrauterine insemination au IUI ni yule mwanamke ambaye alishapimwa akathibitishwa na wataalamu kwamba hana tatizo lolote, ila tu mumewe ndio mbegu zake ni kidogo. Huyu ndo ana sifa ya kufanyiwa intrauterine insemination. Ni mwanamke gani hana sifa ya kufanyiwa intrauterine insemination? Ni yule mwanamke ambaye amepimwa akakutwa na mapungufu kadha wa kadha kwenye vipimo, labda homoni zake haziko sawa, labda kuna vimbe, labda kuna endometriosis, labda kuna tatizo la mirija kuziba. Huyu hana sifa ya kufanyiwa intrauterine insemination kwa sababu complication zake ni kubwa zaidi. Ni mwanamke gani ana sifa ya kufanyiwa IVF? Kwanza lazima huyu mwanamke awe mirija yake imefunga au imeziba au ilifungwa. Hiyo ni sifa yake ya kwanza. Mwanamke ambaye amekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu bila kupata watoto na umri umesogea na umri unasonga, Huyu naye pia ana sifa ya kufanyiwa IVF. Lakini pia mwanamke ambaye amejaribu kushika mimba, hana tatizo lolote, lakini amejaribu kushika mimba na hawezi kupata ujauzito. Mwanamke ambaye anakuwa na vimbe pia, vimbe nyingi zimekuwepo kwenye tumbo lake la uzazi, amefanyiwa operesheni za kutosha, lakini bado hawezi kushika mimba, huyu naye pia ana sifa ya kufanyiwa IVF. Lakini yako matatizo kama ya endometriosis, kwa maana yamesababisha mpaka milija ile kuwa na vimbe kidogo, na wakati mwingine maumivu ya mara kwa mara anapokutana kwenye siku zake, na tumbo linauma mara kwa mara, na anafanyiwa upasuaji wa mara kwa mara, huyu mtu ana sifa ya kufanyiwa IVF. Lakini mwanamke yoyote pia anayeweza akaamua kufanyiwa IVF. Ni mwanamke gani anahitajika? Anahitaji surrogate mother. Ni mwanamke yupi anahitaji surrogate mother? Mwanamke anayehitaji surrogate mother, kwa maana mwanamke wa kumbebea mtoto, ni pamoja na mwanamke pengine aliye na maradhi ya kudumu, I mean chronic diseases, kama mtu aliyepooza kwa mfano. Anaweza akaamua akapata mtu wa kumbebea mimba. Lakini pia mwanamke ambaye kizazi chake kiliondolewa kabisa na akabakiziwa mayai, huyu mwanamke anaweza akapata mwanamke mwingine wa kumbebea mimba. Lakini pia mwanamke ambaye yeye mwenyewe na mume wake wanakaa mbali na nature ya kazi zake pengine haimruhusu kwa wakati huo kushika ujauzito, anaweza pia akaamua kupata mtu mwingine wa kumbebea mimba. Lakini pia kuna mazingira yanaweza yakawa yamejitokeza katika jamii pengine wakawa wanaishi katika ndoa na ikatokea pengine huyu mama akapata ulemavu wowote ule ambao madaktari wakashauri kwamba huyu akipata shida hii, akibeba mimba inaweza ikamletea shida, kwa maana anahitaji kusaidiwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo pengine wakati mwingine moyo, anapata matatizo ya moyo, yanaweza akapelekea pia kubebewa mimba. Kwa hiyo unapokuwa na unataka kufanya prosesi za IVF, IVF ni tiba bora sana ya matatizo ya ugumba na imeonyesha mafanikio makubwa sana katika kutibu ugumba. Kwa hiyo ni kwamba huna sababu ya kuendelea kupoteza muda kama wataalamu walishakwambia kwamba swala hili haliwezekani kwa njia ya kawaida. Kama hospitali wameshasema hivyo na kupendekezea kwamba nenda kawaone wataalamu, fanya IVF ili upate watoto katika nyumba yako. Hakuna sababu ya kuendelea kuchelewa ikiwa wataalamu wamekwambia hivyo. IVF sasa inafanyika Tanzania kwetu, lakini IVF inafanyika duniani kote. Nenda kawasikilize wataalamu watakushauri nini. Kama ni kwenda kokote kule duniani, wewe nenda. Kama ni kwenda sehemu yoyote katika nchi yetu, nenda ukahudumiwe ili upate watoto wako. Hakuna sababu ya kufikiri kwamba pengine IVF ni kitu ambacho ni muujiza. IVF ni halisi kwa sababu ile ni sayansi halisi. Unapaswa tu kuamini kwamba inaleta matunda na imeleta manufaa mengi katika jamii yetu. Watu wengi wamenufaika kwa sababu ya IVF. Kwa hiyo hakuna sababu ya kufikiri kwamba pengine mirija ikiziba, kwa mfano, mirija yangu imeshaziba, mimi nitafanyiwa IVF. Hii ndio sifa ya kwanza ya kufanyiwa IVF. Kama mirija yako imeziba, hii ndio sifa ya kwanza ya kufanyiwa IVF. Mwingine anasema sioni siku zangu, je, mimi naweza nikafanyiwa IVF? Tena mwanamke ambaye haoni siku zake, huyu mwanamke anakuwa na advantage kubwa kwa sababu amesha reserve mayai yake. Mwanamke ambaye haoni siku zake mara kwa mara, huyu ana uwezekano mkubwa wa mayai kuwepo kuliko mwanamke ambaye anaona siku zake mara kwa mara.
Kwa hiyo mwanamke ambaye anaona siku zake mara chache kwa uchache, aidha kwa kutumia uzazi wa mpango ama kwa kutumia na, kwa maana ya natural process yenyewe imempeleka mpaka hapati siku zake mara kwa mara, huyu anaweza kuwa na reserve ya mayai kubwa kuliko yule ambaye anaona mara kwa mara. Kwa hiyo hata kama hupati siku zako, IVF ni indication, hiyo ni indication kwa ajili ya IVF. Oh, mimi naona siku hizi nimefanyiwa upasuaji na mirija yangu ikafungwa. Hiyo ni indication kama nilivyosema ya IVF. Kama kuna uvimbe pengine hapa katikati ya kizazi, uwezekano wa ule uvimbe kuondolewa ni mkubwa, na alafu baadaye ukashika mtoto wako vizuri. Kama kizazi kipo, unapata mtoto wako vizuri. Kama kizazi kilishaondolewa lakini mayai yakabaki, mayai yako yalibaki, lakini kizazi hiki kikaondolewa chote, unaweza kupata mtoto kwa kutumia surrogate mother. Kwa hiyo surrogate mother kwa duniani sasa wapo kwa ajili ya kusaidia wanawake wengi wenye changamoto nyingi. Kama nilivyosema, mtu ana ugonjwa chronic, mtu anafanya kazi, pengine yeye na mume wake hawakutani, wanakutana mara moja tu kwa mwaka au hawakutani kabisa kwa miaka mitatu minne. Basi hao wanaweza wakaopti badala ya kusubiri muda ukaenda ukaenda ukaenda, wanaweza wakaopti wakapata mtoto kwa wakati ambao wao wanautaka. Kwa hiyo mimi nikupendekezee kwamba IVF imekuja kwa ajili ya kusaidia watu, na IVF haikuanza leo. IVF imeanza mwaka 1977 78, akapatikana mtoto wa kwanza. Tangu wakati ule IVF imeweza kuzalisha duniani watoto takribani milioni 8. Wote hawa wanaishi na hawana tofauti na hawa watoto wengine ambao uko nao nyumbani kwako. Kwa hiyo nikupendekezea kwamba IVF ni halisi, IVF imeleta matumaini. Wewe baba ambaye umeambiwa mbegu zako ni kidogo, nenda kafanye IVF. Wewe kijana ambaye umeambiwa huna mbegu kabisa, nenda kafanye IVF kwa kupitia process inayoitwa TESA. Bwana akusaidie.